MCL Digital.
Habari za asubuhi. Nitaongea lugha ya taifa. Kwa jina naitwa Margaret Mwegalawa, ni mkurugenzi wa kituo cha Amani Orphanage Center kiko Zinga, Bagamoyo. Ninao watoto 56 ambao nimeambatana nao mahali hapa. Naomba msimame mpunge mikono. Naomba wale watoto wadogo wanyanyuliwe juu, wadogo kabisa, wale mapacha. Hao ndio watoto wetu wadogo tuko nao pale kituoni. Awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii kuja kushirikiana na wenzetu ambao wametualika, na hii yote ni katika shamra shamra za kututakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kwetu imekuwa kama surprise kupata mwaliko mkubwa namna hii.
Kwa majina naitwa Edith Rose Moyo, natokea kwenye orphanage ya Nira Children and Youth Orphans Foundation, ni mkurugenzi. Tuna watoto wapatao 30 ambao tumekuja nao, naomba wasimame, wengine wadogo waonekane. Tunashukuru sana kwa mwaliko huu, sitokuwa mbali na mwenzangu aliyetangulia. Tumefarijika sana sana kwa mapokezi mazuri, na pia tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote mliotuchangia kwa ajili ya shughuli hii ya kutuita asubuhi ya leo.
Sana. Kama mimi nimeanza kulea watoto tangu mwaka 77 na hii ni tripu ya 7 katika watoto ninaolea, lakini changamoto ninazo nyingi sana. Mfano kama watoto wakiumwa, sina tegemeo jingine, nilikuwa najitegemea mimi mwenyewe. Alafu nina mtoto mwingine ambaye anaumwa kansa, alikuwa anacheza mpira, mguu umekatwa, akakatiwa kwenye goti, kwa sasa hivi wameongeza, wameukata hadi hapa. Kwa hiyo msaada wake naye ni mdogo sana, na ameshindwa kufanya mtihani wa darasa la 7 mwaka huu kwa ajili ya tatizo hilo.
My name is Pandey. You can call me Kevin. I'm the vice chairman of the Overseas Chinese Service Center and also the China-Tanzania Tourism and Catering Industry Association. We organize these events, have got a very good response from all the Chinese communities. Everybody have support, donated the money or the goods. Since there are many Chinese companies, they are dealing with the foodstuffs for the bags, and they have donated all their commodities and to support all the Tanzania kids, orphans. And since we know all of them, they have their conditions are not very good, and we want to do something to support them and make their life more easier.
Jina langu ni Edith Rose Moyo, natokea kwenye asasi ya Nira Children and Youth Orphans Foundation, ni mkurugenzi wa asasi hiyo. Asasi yetu iko Mbagala, mtaa wa Nzasa A, eneo la Kilungule. Kunaitwa kwa Mzungu Kaburi Moja. Ndio kitu na asasi yetu ilipo, ndio na makazi yetu yalipo.
Unajisikiaje baada ya kupata hizi zawadi?
Kwa kweli tumejisikia, tunamshukuru Mungu kwanza. Tumejisikia vizuri sana, kwani tunaamini kwamba watu wanasubiri mpaka tarehe 25, yani Christmas ifike. Sisi Christmas tumeshaanza kuiona. Kwa hiyo pia tunashukuru na wadau wetu ambao wametusaidia leo. Wametuanzia vizuri, kwani nimeona kama begi ya watoto wamepata ya shule. Kwa hiyo kwa upande mwingine vimepungua na bajeti kwamba Christmas tutakula nini, tutafanya nini. Sisi ndio maana nakwambia Christmas yetu imekaa Vizuri.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto kwenye makao kwa kweli ni nyingi. Nikianza kuorodhesha hapa tutakimbizana. Unajua jamii ielewe kwamba tunaolea watoto tunapata changamoto nyingi. Tunakuwa kwa mfano kama mmeona kuna watoto wadogo wachanga. Hasa kwa mfano kama mama yule watoto wadogo wachanga anapenda kuongelea yeye pia, yule mtoto hana bima. Kwa hiyo ujue kwamba gharama zote zinamfikia nani? Mlezi. Unaona? Kwa hiyo changamoto ya kwanza bado jana tunashukuru mkuu wa mkoa, sawa, kupata ufadhili kupatia watoto bima, sawa. Lakini bado watoto ni wengi sana.
Associations here in Tanzania. Some of them have been here for a very long time. And actually, as community of Chinese, we treat Tanzania as our second hometown. And we thank the government, Tanzania government as well, giving us support when we are here and having our life and doing our business here in Tanzania. Make this environment really good for us. So at this point, we would really like to give back.
To home. Sisi kampuni yetu imejikita katika kusaidia kupunguza gap lililopo kati ya Tanzania na China. Tumejikita katika mambo ya kibiashara, kuleta mizigo, kusaidia Watanzania ambao wanapata ugumu kule China kutafuta bidhaa mbalimbali. Sasa sisi tunatumia platform yetu kuwakaribisha wote muweze kuonana na sisi na tutawasaidia.
Subscribe MCL Digital.